Mfano wametoa tangazo la ujenzi wa maabara, sidhani kama miezi 6 imeisha, lakini asilimia karibu 80 nchi nzima maabara zimejengwa. Sasa kwa hili kama serikali imenyamazia.
Mheshimiwa Katibu, labda kuna jambo jingine.
Ndio.
Matukio kama haya yanakuwa yanaibuka mara kwa mara karibu na uchaguzi mkuu. Je, kuna dhana yoyote ya kuhusisha uchaguzi mkuu na mauaji ya albino?
Mimi nafikiri hayaibuki nyakati za uchaguzi. Nina data kamili. 2006 hakukuwa na uchaguzi wowote, ilitokea tukio. 2007, 2008 ndio mwaka pekee ambao ulikuwa na matukio mengi, hakukuwa na uchaguzi. 2010 kumekuwa na uchaguzi mkuu, lakini lilitokea tukio moja. Ninafikiri ni imani tu za kishirikina, wala sio kwamba eti wakati nyakati za uchaguzi ndio matukio haya yanatokea. Hiyo nakataa. Sisi kwetu hapa Mbeya ilitokea 2008. Je, tulikuwa na uchaguzi gani? Maana mpaka wachungaji wakawa wanapatikana na mifupa. Wachungaji walikuwa wanahusika nini na uchaguzi? Sio kweli kwamba nyakati za uchaguzi, kwa sababu ukianza kuangalia takwimu kwa kila mwaka, miaka ya uchaguzi haina matukio mengi zaidi kuliko miaka mingine. Ndio maana nimesema hebu rudi tu mwaka 2008 kulikuwa na uchaguzi gani ambao kulikuwa na matokeo zaidi ya 13 na watu kibao wakawa albino wengi wakawa wamekwenda. Lakini 2010 ilitokea tukio moja ambao ndio ilikuwa uchaguzi mkubwa. Mimi nafikiri tu ni watu, na kama ni uchaguzi, je, uchaguzi unatokea tu hizi kanda zilizo na ziwa? Maana sisi huku kwetu tuna ziwa Rukwa, kule kaskazini wana ziwa Victoria. Kwa maana ina maana hizo ndio kanda ambazo uchaguzi unafanyika, na nafikiri sio kweli kwamba nyakati za uchaguzi.